Naam, ndugu msikilizaji wa Boanerge TV, nipo katika studio hizi za Boanerge TV. Mbele yako hewani ni Pastor Hilary Msilu. Ninakusalimia sana kwa jina la huyu Yesu Kristo aliye hai, aliyetufia msalabani mimi na wewe tupate kuokolewa. Lipo kusudi kwa mwanadamu kuishi, lipo kusudi la mwanadamu kuishi. Na siku ya leo tena tunaenda kukutana mimi na wewe mahali hapa katika kipindi chetu pendwa kabisa cha Nguvu ya Msalaba. Mungu anatamani kuongea na wewe mambo mazito, mambo mazuri makubwa ambayo yanafichika fichika kwa namna moja au nyingine. Unaweza usiyapate kwa undani, lakini nimejaliwa neema kuyasema haya wakati huu na majira haya, ambapo ndugu mpendwa, natamani sana uniazime masikio yako popote pale ulipo. Hebu niazime masikio. Mkono wa Bwana utakwenda kukugusa kupitia mafundisho haya. Na leo tupo part 2 au sehemu ya pili ya somo letu la siku za mwisho za matayarisho. Siku za mwisho za matayarisho. Katika kipindi kilichopita nikukumbushe ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Boanerge TV kwamba tulizungumzia dalili mojawapo ya siku za mwisho za matayarisho, kwamba kuongezeka kwa manabii wa uongo na kulegeza kwa msimamo ya kidini ndani ya kanisa. Hiyo ilikuwa ni dalili ya kwanza tulizungumzia, na tukawa tumesoma maandiko kutoka kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 4 na wa 5, mstari wa 10 na wa 11, lakini pia tuliangalia Luka 18 na ule mstari wa 8, Wathesalonike wa pili, lakini pia tuliangalia Timotheo wa pili sura ile ya pili na mstari ule wa 3, na tukaangalia Timotheo wa kwanza sura ya 4 na ule mstari wa kwanza. Tulitembea katika maeneo hayo. Waraka wa pili wa Petro sura ile ya pili mstari ule wa 3 mpaka wa 4 na wa kwanza mpaka ule wa 3. Tulitembea katika maandiko hayo vile Mungu ambavyo alitujalia, lakini pia tuliangalia kupungua kwa upendo, kupungua kwa upendo ndani ya kanisa kuanzia ngazi ya familia, taifa, jamii na jamii, taifa na taifa. Vitu hivi viliongelewa pale. Fuatilia audio yetu ambayo tumeiposti katika channel yetu pendwa ya Boanerge TV, utaipata hiyo, utalipata somo hilo lilipoanza katika hiyo pati ya kwanza. Sasa leo Mungu amenijalia neema mimi na wewe ili tupate kuendelea tena katika somo letu hili. Leo tutakwenda kuongelea tena dalili mbili, ambayo dalili ya kwanza tutakayokwenda kuiona ni kuongezeka kwa uhalifu na kutozijali sheria za Mungu. Tutayaona maeneo hayo, lakini pia kuna kuongezeka kwa vita, njaa na matetemeko ya ardhi. Hizi ni dalili tu za siku za mwanzo kabisa za matayarisho. Bado siku zenyewe za ule utungu na kuwapo katika nyumba ya Bwana au katika kanisa. Huu uharibifu mdogo mdogo ni dalili tu na mwanzo tu wa uharibifu wa dunia na kanisa. Kwa hiyo naomba unisikilize mwana wa Mungu, wakati naenda kumsihi Roho wa Bwana apate kuungamana na tupate ushirika pamoja naye katika somo la siku ya leo. Baba yangu uishie milele, Mungu mwenye nguvu, Bwana mwenye mamlaka, asante kwa neema na kibali ambacho umetupatia siku ya leo. Tunaomba Mungu kapate kujihudhurisha kwa Roho wako wakati huu na majira haya. Bwana, tunaomba neema yako ikawe kubwa mahali hapa. Katika jina la Yesu Kristo, achilia kibali kwa msikilizaji ili akapate kuelewa somo hili kwa undani kabisa. Nawe Bwana ukapate kunitumia mimi kama chombo tu, lakini neno lako likapate kutafsirika katika roho sawasawa na roho yule ambaye Bwana umemwachilia wakati huu kwangu na kwa msikilizaji. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Amen, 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 amen.
Ndugu mtazamaji, niseme kwamba wakati huu na majira haya muda unasonga sana, na neno la Mungu linatuambia kwamba imetupasa sisi kuukomboa wakati. Ikiwa kama kuna mtu bado anapoteza wakati katika siku hizi za mwisho, tutajikuta wote tunapotea, kanisa pamoja na dunia nzima. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia dalili ya kwanza ambayo inasema kuongezeka kwa uhalifu na kutokuzijali sheria za Mungu. Hivi vitu vimeongezeka mno: uhalifu, ujambazi, wizi, uongo na vitu kama hivi vimetokea katika jamii na katika kanisa kwa ujumla. Kwa hiyo utakuta kuna mambo mengi yanayoendelea ndani ya kanisa ambayo yanaliharibu kanisa. Na huu mimi ninauona uhalifu ndani ya kanisa. Mwana wa Mungu, popote pale ulipo, unaposikiliza, hebu jaribu kufanya hata wewe tathmini ya kanisa na mambo yanayoendelea katika jamii. Utakuta uhalifu umeongezeka kwa kiasi kikubwa mno, kuanzia ngazi ya kanisa, ngazi ya familia, ngazi ya jamii, taifa, mpaka dunia zima kwa ujumla. Uharibifu umekuwa ni mkubwa. Hii Biblia inatuambia kwamba hii ni sehemu au ni mojawapo ya dalili za siku za mwisho za matayarisho, ambapo watu wengi wanatakiwa kujiandaa, wafanye maandalizi, kwa sababu uharibifu ungalipo na unaendelea katika dunia hii ya leo na ya kesho. Leo tupo, kesho wapo watu. Uharibifu, roho ile ile inayoendelea itaendelea kuharibu watu, itaendelea kuharibu kanisa. Watu waliokuwa wazuri ndio wanageuka kuwa wabaya katika dunia ya leo. Yule ambaye hukumzania, yule ndiye anakuwa mbaya kwako. Angalia katika ngazi hata ya familia. Mume aliyekuwa mwaminifu ndiye mwiba kwa mke wake. Kuna mambo mabaya sana. Watoto wanageukia wazazi wao, watoto wanaua na wanaua wazazi wao, wazazi wanawaua watoto wao. Huu uharibifu umeongezeka sana katika jamii ya wanadamu katika dunia ya leo. Hivyo ndugu mpendwa msikilizaji, hebu twende tukafungue katika kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 24. Kama unavyoendelea kunitegea sikio, Bwana anatamani kuongea jambo hapo na tuone Mungu anasema nini katika eneo hilo. Tukisoma katika ule mstari wa 12 ambapo neno la Mungu linasema, na kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa. Maasi, mimi nimesema uhalifu ni sawasawa, Kiswahili ni kile kile, kwamba maasi ni mengi, uovu umekuwa mkubwa, uhalifu umekuwa mkubwa. Huu umepelekea watu wengi kukosa upendo kwa ndugu, watu kutokuaminiana, watu waliokuwa wanaaminiana wametendeana vitu vya ajabu vya kikatili, watu wamekosa upendo. Adui amepandikiza roho ya kikatili kwa wanadamu wa jamii ya dunia ya leo, watu ambao hawajali ustawi wa watu wengine, watu ambao hawajali maisha ya watu wengine, wapo tayari kuangamiza maisha ya watu wengine kwa sababu tu ya vitu vile ambavyo wanavitamani wao. Mwingine anaweza katamani cheo tu na akampoteza ambaye ana cheo kwa wakati ule ili yeye apate hicho cheo. Watu wengine wanapoteza watoto wao, ndugu zao, hata wazazi wao kwa sababu ya kutamani fedha. Ndiyo maana Biblia inasema katika kitabu kile cha Timotheo, waraka wa kwanza na ile mstari wa 6 na ule mstari wa ile sura ya 6 na ule mstari wa 10 kwamba shina la mabaya yote ni kutamani fedha. Watu wengi wametamani fedha, ambapo imewapelekea ile tamaa imewasababishia kuwa na hali ya kikatili ambayo haijawahi kutokea katika historia ya wanadamu. Kwa hiyo vitu vingi sana ambavyo vinaendelea katika jamii ya leo vimepunguza upendo, ule uhalifu, ile hali ya maasi iliyoingia ndani ya mioyo ya watu imekwenda kupunguza watu kuwapenda Ndugu zao, kuwapenda marafiki zao, kuwapenda ndugu zao. Watu hawapendani wao kwa wao, hata ndugu sasa hivi hawapendani, hata kule kutembeleana kuliko kuwako katika nyakati hizo zilizopita sio sawa na siku hizi. Majirani kwa majirani hata hawawezi kutembeleana, ni kwa sababu ya uhalifu. Maasi mengi yameongezeka, watu hawaaminiani sasa hivi, hakuna anayemwamini mwingine kwa sababu ya uharibifu wa uasi na uhalifu ambao unatendeka katika jamii ya wanadamu katika kizazi cha leo. Nikisoma katika ule mstari wa 37, Biblia inasemaje? Anasema, kwa maana kama vile alivyokuwa siku za Nuhu, ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Yale maasi yaliyotendeka katika kipindi cha Nuhu, katika kizazi kile cha Nuhu, katika watu wale walioishi kipindi kile cha Nuhu, watu walifanya uasi mkubwa sana. Ndivyo Biblia inavyosema, dalili mojawapo ya kuja kwake mwana wa Adamu, kutakuwa na mfano wa kizazi kile cha Nuhu. Watu watafanya maasi makubwa. Na ule mstari wa 38 Biblia inasema ya kwamba kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile iliyoingia Nuhu, aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwako kuja kwake mwana wa Adamu. Kuja kwake mwana wa Adamu. Kwa hiyo watu watakuwa katika shughuli zao za uharibifu, hawatajua nyakati na majira ya ujio wa mwana wa Adamu hapa duniani. Watu wataendelea kuoa mitala, watu wataendelea kuoana jinsia moja kwa jinsia nyingine, kama dunia ambavyo inalia na kuhangaika wakati huu. Serikali ya jamii za wanadamu zinasugua vichwa na kuweka miongozo namna gani ya kuweza kudhibiti uhalifu. Watu wamekuwa wana uhalifu wa hali ya juu, ambapo nakuta mwanaume anamuoa mwanaume mwenzake, mwanamke anamuoa mwanamke mwenzake. Hii ni nyakati mbaya sana kutokea duniani. Ni kipindi kibaya sana na majira mabaya sana kwa dunia, kwa sababu uhalifu na maasi yameongezeka na upendo umepungua. Upendo ambao Mungu alimuumbia mwanadamu katika mahusiano ya ndoa, kumpenda mwanamke, mwanaume kumpenda mwanamke na mwanamke kumpenda mwanaume kumepungua. Watu wanapendana jinsia moja kwa jinsia moja. Ni kitu ambacho cha kushangaza, hata mbingu zitakuwa zinashangaa. Wanadamu wa nyakati za leo wamekuwa ni watu wa namna gani? Ndivyo ilivyokuwa wakati wa nyakati za Nuhu. Watu waliwakiana tamaa, watu walifanya uovu, yaani ndugu hata na ndugu wakaoana, watu wakaingiliana kinyume na maumbile kwa sababu ya uasi. Roho ya uasi ikiingia, upendo unapungua. Upendo unapungua. Upendo unapungua kabisa. Katika ule mstari wa 39 ndio maana Biblia inasema wasitambue hata gharika, hawatatambua kuja kwake mwana wa Adamu na nyakati mbaya ambazo zitawakuta jamii ya wanadamu hapa duniani, kwa sababu wengi wamejikita katika kutafuta namna gani wanaweza kufanya na kutekeleza nia zao mbaya zinazowasukuma ili kufanya uhalifu. Kwa hiyo watu wamekuwa wabunifu katika kufanya uhalifu, lakini sio wabunifu katika kutafuta uso wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Nitakwenda kusoma katika kile kitabu cha Luka. Twende tukasome kitabu kile cha Luka, mwana wa Mungu. Popote pale ulipofungua Biblia yako ili uambatane pamoja nami. Luka 17. Luka 17 na ule mstari wa 26, Biblia inasema, na kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa katika siku zake mwana wa Adamu. Walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakioa na kuolewa, hata siku ile Nuhu aliyoingia katika safina, gharika ikashuka ikawaangamiza wote. Mwanadamu unayenisikia wakati huu, Kuna nyakati za maangamizi ambazo zitatokea kwa wanadamu wa jamii ya dunia. Ikiwa na wewe ni mwanadamu wa jamii ya dunia hii, mtu uliyeumbwa na Mungu, ambaye umejikita katika kufanya uasi, katika kufanya mabaya. Watu sasa hivi wanawaza ubaya kuliko kuwaza wema. 99% ya mawazo ya wanadamu ni mabaya. Ndiyo maana Mungu anasema alipochungulia kutoka mbinguni awatazame wanadamu, hakumpata mwanadamu mwenye hekima ya kuweza kumtafuta Mungu. Akayachunguza mawazo yao, akasema hakuna awazaye lililo jema. Mwanadamu akawa ni mtu wa kuwaza mabaya, kwa sababu roho ya uasi imeingia ndani, imeharibu ustawi, imeharibu maono ya mwanadamu, imeharibu mtazamo wa mwanadamu, imeharibu fikra za mwanadamu. Hakuna anayewaza mema. Watu sasa hivi wanachukiana. Watu wanachukiana. Wewe unayenisikiliza, unaweza ukawa hata ni mfanyakazi, lakini angalia mahali pa kazi unapofanya kazi, wale unaofanya kazi nao, je, wana upendo kiasi gani kwako? Wanakujadili mambo gani? Wanakutazameje? Hasa hata ukiwa ni mtu ambaye unampenda Mungu, unamtafuta Mungu, wakati wote una ibada, watu watakuwekea vikao, watu watakufanyia vitu vya ajabu kwa sababu ni mcha Mungu. Kwa hiyo mambo haya yameendelea sana, yameendelea sana. Uharibifu umekuwa mkubwa ndani ya kanisa. Watu wanafanya uhalifu kwa sababu ya kupenda vyeo. Watu wanafanya uhalifu kwa sababu ya kupenda fedha. Nguvu ya umasikini imepeleka akili ya uharibifu. Watu wanatamani kutoka kwenye hali yao ya umasikini kwa kufanya uhalifu, kwa kufanya ubaya, kwa kufanya maasi. Watu wanaingia kwenye majumba ya watu, kwenye mabenki na maduka na maeneo mbalimbali ya biashara, hata wanaua watu, wanaangamiza ili wapate kile ambacho wamekikusudia. Watu wamekosa huruma kabisa. Mtu yupo tayari kuangamiza uhai wa mtu kwa sababu anatamani fedha, anatamani utajiri, anatamani heshima. Watu wengine wametoa kafara watoto wao, wazazi wao pamoja na ndugu zao ili wapate maisha yenye uaweni kutoka kwenye umasikini. Adui ameharibu kipato cha wanadamu. Wanadamu hawana kipato chochote. Kwa hiyo adui anajua kabisa target na njaa ya mwanadamu ni mafanikio. Kwa hiyo anajua kabisa nikimharibia hiki nitampeleka kwenye point ya kukitafuta kwa nguvu, hata kufanya uhalifu. Nikipanda roho ya uharibifu ndani yake, atakwenda kuharibu wengi ili maisha yake yawe salama. Atakwenda kuharibu wengi ili maisha yake yawe salama. Ndivyo mambo yanavyoenda katika nyakati za dunia ya leo. Nisome katika kile kitabu cha Timotheo wa kwanza na ile sura ya 4. Timotheo wa kwanza na ile sura ya 4. Ni sura ya 4. Tutasoma ule mstari wa kwanza. Anasema, basi Roho anena wazi wazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Mtu anapita katika hali ngumu, uchumi ni mgumu, lakini anakutana na mafundisho ya mashetani ambayo yanasema sisi maisha tumeyapata kwa waganga wa kienyeji, tulipoenda kuzindika na kutoa kafara wazazi wetu na watoto wetu, maisha yetu ni mazuri, tunatembelea bezi, tunatembelea magari ya kifahari, tuna nyumba za kifahari. Haya ni mafundisho ya mashetani ambayo watu wengi wamejikuta katika hali ya uharibifu. Ndugu yangu, nakwambia mambo haya yamekuwa ni magumu sana. Mambo haya yamekuwa na uharibifu mno. Watu wengi wameharibikiwa kwa sababu ya vitu hivi ambavyo vinaendelea katika jamii na dunia ya leo. Mambo haya ni magumu mno. Ni magumu mno, maana tulipofika ni pabaya. Unaweza ukahisi hata huyu ni ndugu yangu, lakini ndugu yako ndiye anayekuwazia mabaya. Anatamani huyu nimpeleke nikamtoe kafara kwa mganga wa kienyeji ili yeye apate kufanikisha mambo yake. Apate kufanikisha mambo yake. Ili yeye apate kufanikisha mambo yake. Ndivyo ambapo tumefikia wanadamu. Ni jamii ya wanadamu ambayo sio wanadamu, ni wanyama. Ni wanyama. Watu ambao wanawaza unyama kuliko kuwaza utu.
na ubinadamu ndani yao, haupo kabisa. Mstari wa kwanza, Timotheo wa pili na ile sura ya 3, Biblia inasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako na nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi. Unaweza ukamtendea mtu jambo zuri kabisa, lakini kitu ambacho anakwenda kukulipa ni ubaya. Atakufanyia uhalifu ambao hukutegemea. Ulijua huyu mtu mwenzangu ni rafiki yangu, ndugu yangu, ana uhitaji nimtendee jambo hili. Pengine ni ndugu yako wa damu kabisa, unamsaidia, lakini anakuja kukugeuka na kukufanyia jambo baya ambalo hukulikusudia. Wewe roho yako ilitamani kutenda wema, kutenda jambo zuri ambalo litamfaa ndugu yako, litampa nafuu ya maisha, litampa tumaini la kuishi, lakini yeye anakuja kukuharibia kabisa. Ni kwa sababu shetani amepanda roho ya uasi ndani ya wanadamu, roho ya hila, roho ya hila. Watu wamejaa hila, wamejaa hila kabisa. Kuna hila sio kwenye ngazi ya familia, sio kwenye taasisi, sio kwenye jamii, wala sio kwenye kanisa. Ndani ya kanisa ndiko kuna mabaya ambayo yamefichika huko, yamefichwa na kuta za majengo yao. Lakini mambo yanayoendelea ni mambo mabaya mno. Katika ule mstari wa 3 anasema, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu. Watu wakigombana, suluhu hapana, mpaka waharibiane, mpaka aharibike mtu mmoja, ndipo mtu analizika. Hawezi kupata suluhu. Yaani kwamba tu muwaweke kitako, watu wenye hekima wamekaa pale kwamba jamani, myamalize mambo haya. Watu hawataki kuyamaliza mambo haya. Wameweka vinyongo ndani ambavyo vimetengeneza sumu hata ya kupoteza maisha ya mtu. Hata ya kupoteza maisha ya mtu. Kwa hiyo ndugu yangu, ni nyakati ambazo unatakiwa ufanye maandalizi. Ufanye maandalizi, utambue ni nyakati za uovu. Kuna mtu anakuja katika hali ya unyonge, lakini unapomsaidia anatoka katika hali ya hila, hali ya fujo, hali ya kukufanyia mabaya. Unamtendea jema, kumbe yeye anakuwazia baya. Tenda mema utendavyo, lakini yeye atakulipa kwa mabaya. Atakulipa kwa mabaya. Atakulipa kwa mabaya. Watumishi wa Mungu, tusaidizane. Roho hii ni roho ya shetani. Ikiwa unawaza hata mabaya juu ya mtumishi mwenzako, ikiwa unawaza mabaya hata juu ya washirika wa mtumishi mwenzako, wewe hiyo roho sio ya Mungu, ni roho ya shetani. Ni roho ya shetani. Watumishi wa Mungu wanazini na washirika. Kweli wewe unawapenda hawa? Ikiwa unazini nao, tunaona hata kwenye mataasisi mabosi ili watoe vyeo kwa wale wa chini yao ni mpaka watembee nao. Ni maisha ya uharibifu. Walimu ili wawasaidie watoto, badala ya kuwasaidia watoto wanatembea nao, wanafanya nao ngono. Huu ni uharibifu. Ule upendo uliokuwako ule wa mwanzo umekwisha kabisa. Hakuna anayesimama katika kweli ili kumsaidia mtu katika kweli. Kuna wakati mwingine unashangaa sana, mwanaume anaposimama kumsaidia mwanamke hamsaidii bure. Kuna kitu anataka kuja kukilipiza, atakifanya tu kibaya kwa huyo mwanamke kwa sababu tu eti alimsaidia. Ndivyo jamii ya wanadamu ilipofika katika dunia ya leo. Dunia imeharibika, dunia imechakaa. Kama hautajua kwamba nyakati hizi zimekwisha, unahitaji kuandaa moyo wako, unahitaji kuandaa maisha yako, unahitaji kujiandaa katika maeneo yote ya imani na ya kimwili. Uwe makini, uwe macho. Ndio maana amesema iweni macho, msilale usingizi. Apendaye usingizi huyo umasikini utampata. Umasikini hata wa maisha. Mtu unaweza kaondolewa maisha kwa sababu hauna macho ya kutazama. Wewe kila wakati umelala, wewe kila wakati umesinzia. Kuwa macho katika dunia ya leo. Najua maneno haya, kuna watu yatawapendeza, kuna watu hayatawapendeza, kwa sababu ni wana wa uasi, ni wana wa uasi. Wametawaliwa na ile roho ya uasi, wametawaliwa na ile roho ya uovu, wametawaliwa na ile roho ya maasi. Hakuna jambo jema wanaloliwaza juu ya ndugu zao, juu ya rafiki zao, juu ya majirani zao. Kwa hiyo nyakati hizi ni mbaya. Anasema mstari wa 4, wasaliti, wakaidi, wenye kuvunja, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Hebu nirudie neno hili. Biblia inasema hivi katika ule mstari wa 4, naomba nisikilize ndugu, huko uliko, najua unanisikiliza vizuri. Tazama, Biblia inasema wasaliti watakusaliti. Unajua unaenda nao, lakini wanakugeuka njiani. Lakini anasema ni wakaidi mno. Wakati unapojaribu kuwarudi, ni watu wakaidi, hawatataka kuja kufanya suluhu na wewe. Anasema wenye kujivuna ni watu wenye majivuno, kwa sababu tayari wamepata mpenyo, wanakuja na majivuno ya ule mpenyo walioupata kupitia njia ambayo wewe muda mwingine ndiye uliyewafanyia njia hiyo, uliwaonyesha kwamba tunapita pale, lakini watakuja kwa majivuno. Utanifanya nini? Utanifanya nini? Una jambo gani jipya? Una jambo gani jipya? Huna jambo jipya. Kwa hiyo watakushusha thamani yako, utaonekana ni mtu usiyekuwa na thamani. Lakini wakati walipokuwa wahitaji, wewe ulikuwa wa thamani mno kwao. Anasema wapendao anasa. Watu hawa wanapenda anasa kuliko kumpenda Mungu. Tunaona sasa hivi jamii ya wanadamu inatembea uchi, mandangulo makubwa yanafunguliwa, watu wanafanya ngono mchana mchana. Hawampendi Mungu hawa, hawampendi Mungu, wanapenda anasa kuliko kumpenda Mungu. Dunia imeharibika, dunia imeharibika sana, imeharibika. Biblia inasema dunia kama kuvunjika imevunjika. Hili ni neno ambalo alilitabiri Isaya kwamba dunia kama kuvunjika imevunjika. Angalia sasa hivi vinavyoendelea, tembea humo mjini hata vijijini, watu wanapenda anasa kuliko kumpenda Mungu. Mtu yupo tayari kwenda kwenye harusi lakini hawezi kwenda kanisani. Mtu yupo tayari kuimba nyimbo za Bongo Flava, kuimba nyimbo za duniani, lakini hawezi kusali, hawezi kumwabudu Mungu, hawezi kuimba nyimbo za kumsifu Mungu. Watu wanapenda anasa. Yupo tayari kununua nguo ya kumweka uchi kwa gharama kubwa, lakini hawezi kununua nguo inayomstiri. Hawezi, kwa sababu watu hawa wanapenda anasa. Dunia imewafundisha mambo mabaya. Ndio maana Yesu anasema mimi ninachokupatia si kama kile ambacho ulimwengu huu utakupatia. Vile ambavyo tumepewa na ulimwengu huu ni kutuweka uchi, ni kuwa walevi, ni kuwa wazizi, ni kuwa watu tunaopenda madaraka, ni watu ambao tunawaza mabaya kuliko kuwaza mema. Dunia imetufundisha mambo mabaya, imetuondolea ule upendo wa Kristo, na watu kweli upendo ule haupo tena ndani yao. Mwana wa Mungu, tazama jinsi dunia inavyoenda. Mstari wa 5 katika hiki kitabu cha waraka wa pili wa Timotheo sura ile ya 3 anasema wenye mfano wa utauwa. Watu hawa wanaenda kanisani, wana sura ya kwenda kanisani, wana sura ya unyenyekevu wa kikanisa, lakini ile sura sio sura. Humo ndani ni umbwa mwitu, ni watu wabaya, simba walaluao kondoo wanapoingia katikati ya kondoo. Ni watu wabaya, wana mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao. Ndio maana tumesema ni nyakati za matayarisho, nyakati za mwisho. Jiepushe na watu wa namna hii. Usipotambua utajiepusheje? Tusiposema utajueje? Mungu amenipa neema niweze kukwambia mtu wa jamii ya dunia ya leo, hebu jiepushe na watu wabaya, jiambatanishe na watu wazuri. Na mtu mzuri wa kwanza wa kujiambatanisha naye ni Mungu kupitia mwanaye wa pekee Yesu Kristo. Jiambatanishe na huyo. Ukijiambatanisha na watu wa dunia hii, utaambulia kulia, kusaga meno na kusononeka maisha yako yote. Hautaamini kwamba huyu ndiye aliyenitendea jambo hili la kinyama. Lakini wanadamu sasa hivi wamegeuka wanyama, wanyama zaidi ya unyama. Ni wanyama zaidi ya unyama. Yaani mwanaume anayelala kitanda kimoja na mke wake ndiye msaliti wa mke wake. Ndiye sasa hivi anayemtendea. Yaani mke anayekutengea chakula, anayekupikia chakula, anayekutengea maji, huyo ndiye ambaye unamtenda mabaya kwa kumchukulia wanawake wengine na vibanda vingine.
Ni mateso, hutoi huduma. Watu hawatoi huduma kwa sababu upendo ule umepungua. Wakikusanya mikono wakati wanaenda kanisani, unaweza kusema ni kweli hawa ni wataua. Kumbe ni mifano tu ya utaua. Mfano sio kitu halisi. Mfano yani ni picha ya kile kitu, inaonyesha ishara ya kile kitu. Mfano huo sio dhahiri. Kwa hiyo ni mifano tu ya wataua, lakini ni watu ambao ni wa ovyo. Kwa sura ya nje ni kama kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu wabaya kabisa. Wabaya kabisa. Ule mstari wa 6 nikusomee mwana wa Mungu. Inasema, kwa maana katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi. Anasema kwa maana katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi. Kwa hiyo shetani amewekeza kwa wanawake. Wanaume wengi, wachungaji wengi katika historia ya dunia walianguka kwa sababu ya mwanamke muharibifu mwenye dhambi, mjinga. Yanakuja hayavai nguo, yanatembea maziwa nje nje, yanatembea mapaja nje nje, yanatembea vitovu nje nje. Ni kutega wanaume waanguke katika dhambi. Hawa ni wanawake wajinga. Biblia inasema ni wanawake wajinga. Ni wanawake wajinga. Adamu alianguka kwa sababu ya mwanamke aliyejiambatanisha na shetani. Ndivyo ilivyo. Unatakiwa uwe macho, ujiepushe na uwe na jicho la umakini ambalo limesimama katika target, likiwaka na likiangalia katika hali ya ugumegume. Tunasema jicho gumegume. Angalia, usifanye mchezo. Huduma yako inaangamia kwa sababu ya wanawake. Wachungaji wengi huduma zao zimechuja kwa sababu walipojiingiza kwenye uzinzi, Mungu hakuambatana pamoja nao. Hakuambatana pamoja nao. Unachunga kondoo, hao hao unawatafuna. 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 Unawachagua walionona nona. Katika kitabu cha Yeremia, Yeremia aliweza kuyatabiri haya. Na Ezekieli aliweza kuyatabiri haya. Anasema mkiwachagua wale wanono wanono na kuwatafuna. Kwa hiyo vitu hivi, vitendo hivi vipo ndani ya kanisa na vinaogopesha, na hivi vimeenda kufanyika chachu mbaya kwa watu wengine wasimwamini Mungu. Lakini nataka nikwambie, wapo wanaosimama katika kweli ya Mungu, waamini hao. Neema ya Mungu ni kubwa, simama pamoja nao. Mungu atakwenda kusimama na wewe, na wewe usimame na ile kweli. Usiende kwa macho macho yako kwenda kutazama mambo ya kwako ambayo yapo katika tamaa zako. Wengi wamechanganyikiwa. Mtumishi wa Mungu, nikwambie, dunia imeharibika. Dunia imeharibika. Ninasema haya kwa uchungu kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu, huenda umeanguka katika mtego huu. Shetani amekuwekea chambo na umejikuta unaanguka kwenye mtego huu. Unaanguka kwenye ukaidi, unaanguka kutokusuluhishwa, unaanguka kwenye kiburi, unaanguka kwenye majivuno, unaanguka kwenye hali ya kujitakia haki kuliko haki ya Mungu. Mafanikio haya yapo, lakini kiburi, ndugu yangu, hebu kishushe. Shetani aliangamizwa kwa sababu ya kiburi. Alishushwa, alitupwa duniani kwa sababu ya kiburi. Alitamani kulingana na Mungu, alitamani kufanana na Mungu, hata kuwa na cheo sawa na Mungu, hata Mungu asiwepo duniani, yeye ndo atawale. Akawa ameinuka kutaka nafasi sawa na ya Mungu. Ni mambo gani yanayoendelea kwenye jamii yako, kwenye ukoo wako, kwenye familia yako? Wewe ndiye unayejua, na wewe ni mmojawapo unayajua mambo haya. Ndiyo maana neno la Mungu limekuja kuyamulika maisha yako. Neno la Mungu ni taa, inamulika mahali penye giza. Hayo matendo unayoyatenda ni matendo ya giza, sio matendo ya nuru. Matendo ya nuru yanahitaji upendo na unyenyekevu, si kwa namna ambavyo tunakwenda katika dunia ya leo. Katika ule mstari wa 7 anasema, wakijifunza siku zote, ila wasiweze kabisa kufikia ujuzi wa kweli. Hawa watu wanakwenda makanisani kila siku, kiguu na njia, wanakwenda huko kwenye makanisa yao. Wanajifunzaga nini?
ambacho hakiwezi kuwasaidia maisha yote, kuwatoa katika hali ya uovu, katika hali ya uasi, wawe watu wazuri, kitakachowabadilisha. Neno la Mungu ni nguvu ya Mungu ya uumbaji, inaweza kuumba mahali palipoharibika na kuwa mahali pazuri. Mungu akisema ubaya utoke, dhambi kutoke, dhambi na kutoka. Ikiwa kama kwenye makanisa watu wanahubiri acha uzinzi, na uzinzi hauachi, wale wenyewe waliosimama katika nafasi hiyo, kuna nguvu ya uzinzi, roho ya uzinzi ipo ndani yao. Ndiyo maana yule roho wa Bwana anashindwa kuja kusimama na kukusaidia kukutoa kwenye hali ya uzinzi. Lakini nasema yanawezekana ukiliamini neno hili ninalokuambia siku ya leo, linaweza likakusaidia likawa msaada. Umehangaika sana, umeenda hata kwa waganga wa kienyeji wakupe dawa za kuacha pombe, lakini haujaacha pombe. Umeenda kanisani, maombi na mifungo haijakusaidia kwa sababu hukufunga katika kweli ya Mungu. Roho ya uasi ilikuwa ndani yako na hukutaka kuitoa ile roho ya uasi ili muendee Mungu katika usafi wa roho. Umwendee Mungu katika usafi wa roho. Mwana wa Mungu, uharibifu ni mkubwa. Uharibifu ni mkubwa. Nimalizie na ule mstari wa 8, neno la Mungu linasema, na kama vile Yane na Yambre walivyopigana na Musa, vivyo hivyo hawa wanapigana na ile kweli, na watu walioharibika akili zao wamekataliwa kwa mambo ya imani. Watu hawa wamekataliwa kwa mambo ya imani. Ndiyo maana mchungaji, ndiyo maana askofu, ndiyo maana nabii, ndiyo maana mtume, unaweza ukahubiri, lakini watu hawa ni kama wanaelewa amina ni kubwa, lakini inapoisha ile amina wanarudi kwenye hali yao ya uasi. Wanarudi kwenye hali yao ya uasi. Ndiyo maana Biblia inatupa mfano wa nyakati za utumishi wa Musa. Wakati Musa anafanya kazi ya huduma, anamtumikia Mungu kuhakikisha taifa la Israeli linakuwa salama, lakini hilo hilo taifa ndilo ambalo lilimuinukia. Wakati mwingine watu wakainuka wakasema, ina maana Mungu anasema tu na Musa, hawezi kusema hata na sisi. Watu wanainuka. Ndugu yangu, unavyohubiri, unavyosema, una neno umepewa kutoka kwa Mungu. Kuna watu huko kwenye mabenchi walikokaa, kwenye viti walivyokaa, wanasema kwani Mungu hawezi kutupa sisi hilo neno na sisi tukahubiri kama mchungaji anavyohubiri, kama nabii anavyohubiri, kama mchungaji anavyohubiri. Mambo haya ya roho ya uasi, kuwaza mabaya juu ya watu wengine ni kubwa kuliko vile tunavyozani. Ni kubwa mno. Sio mara ya kwanza, sio jambo jipya. Wakina Yane na Yambre wapo. Anasema walipingana na Musa uso kwa uso, wakampinga Musa, akaonekana kama si mtu aliyeitwa na Mungu kwa ajili ya kulinusuru taifa la Israeli. Anasema vivyo hivyo hawa wanapingana na hiyo kweli, wanaitamka kweli, lakini wanatenda kinyume na ile kweli. Watu hawa wamesema wamekataliwa katika imani kabisa. Hakuna neno utakalowaambia la Mungu watakalolichukua katika imani, watalichukua katika kiwango cha tamaa zao za uasi. Hawatachukua katika kiwango kile cha imani kuhakikisha wanarekebisha maisha yao ya kila siku. Maisha yao ya kila siku. Sababu au kigezo au dalili ya pili nimesema kuongezeka kwa vita, njaa na matetemeko ya ardhi. Tumeshuhudia dunia ya leo. Kuna vita sasa hivi ya Russia na Ukraine. Kuna vita. Vita hazijaanza leo. Tunapozungumza hivi, matayarisho sio ya leo, sio ya leo ninavyohubiri, yameanza toka karne hizo zilizopita. Angalia, tumekuwa na vita mbalimbali katika historia ya dunia. Vita kubwa zilizopita ni vita mbili, ambayo ni vita ya kwanza ya dunia na vita ya pili ya dunia, ambayo ilileta mtikisiko wa watu na kanisa. Watu walikosa amani, lakini kumetokea na vita vya wenyewe kwa wenyewe katika nchi. Watu wanauana ndugu kwa ndugu. Vita vya kisiasa vipo, sio kwamba haviendelei. Kuna underground war ambayo inaendelea in the ground of this world. Inaendelea, inaendelea, mwana wa Mungu. Watu wanapigana vikumbo, Makanisani vikumbo, wachungaji na wazee wa kanisa vikumbo, wazee wa kanisa na mashemasi vikumbo, wanakwaya na mwalimu wa kwaya vikumbo, ni kupigana vikumbo tu. Watenda kazi nao wanawainukia wale wanaowasimamia. Kwani sisi hatuwezi kujiongoza? Tunaweza. Kwa hiyo mambo haya yameongezeka ndani, vita vipo ndani, vipo ndani ya kanisa. Kwa hiyo tumeona vita mahali na mahali, matetemeko yametokea makubwa, vimbunga vikubwa vinatokea na kutetemesha nchi na kuharibu nchi. Tunaona hata wale kule Canada ambao walimdhihaki Mungu, kumetokea nini? Wamepigwa vibaya mno kwa sababu ya roho ya uasi na uharibifu. Wewe mwana wa Mungu, upo wapi? Upo wapi? Upo wapi? Upo wapi? Upo wapi? Unawaza nini juu ya Bwana katika haya yote ambayo mtumishi wa Mungu nimetumiwa tu nipate kusema na wewe? Ni mambo mema yanataka ya kujenge, ya kuimarishe, utoke katika hali ya uovu, utoke katika hali ya ubaya. Nikusomee katika kitabu cha Mathayo sura ya 24 ule mstari wa 6 na wa 8. Anasema, nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita, angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Ndio maana tumesema hizi ni siku za matayarisho tu, ule mwisho bado, mtu asikudanganye. Matetesi ya vita, vita kuwepo, vitatokea vita vya kutisha. Vita hivyo vya Ukraine ni cha mtoto, kuna vita vinakuja, lakini hivyo vyote ni matayarisho. Tunajitayarisha, tunaelekea mahali penyewe pa siku ile ya mwisho. Mstari wa 7 anasema, kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme, kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali na mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Ule utungu wenyewe bado. Angalia sasa hivi ukame unazidi kuongezeka katika sura ya nchi. Nchi nyingi sasa hivi mvua hazinyeshi, watu wana njaa, mimea imekauka, wanyama wanakufa. Ni kwa sababu ya ukame kuongezeka. Yote haya ni mwanzo wa utungu, mwanzo wa huo mwisho ambao unakuja. Jamani, hizi ni nyakati za mwisho. Hizi ni nyakati za mwisho. Usibweteke, usikae tu. Tafakari maisha yako, tafakari njia zako, tafakari mwana wa Mungu, tafakari. Usikae tu, mrudie Bwana. Yeye ni Mwokozi, atakuokoa, atakuimarisha katika njia kuu iliyo imara ya kukufikisha mahali pa mbingu. Mimi nimekuja tu mwana wa Mungu, mimi ni mjumbe, nimekuja kukwambia katika siku hizi za matayarisho, kwa nini usiandae roho yako kumwelekea Bwana? Kwa nini usiandae maisha yako kwa ajili ya Mungu kuliko kuwa na maisha ya namna hiyo, kuipendezesha dunia ambayo imewekwa akiba kwa moto? Imewekwa akiba kwa moto. Imewekwa akiba kwa moto. Kwa hiyo ndugu yangu, hizo ni dalili mbili ambazo katika sehemu hii ya pili nimejaribu kwa maongozo ya Roho kukuelekeza, na yale mengine ambayo naweza nisiwe nimeyasema, lakini unayaona ni maasi, ni uovu unaotendeka katika jamii. Mwana wa Mungu, Mungu akubariki. Tuonane tena wakati mwingine na majira mengine katika sehemu ya tatu. Mungu atakwenda kukufundisha kitu kizuri cha upendo na cha thamani sana. Mungu ni pendo, anatupenda wanadamu, anatuwazia mema. Hata leo amekuwazia mema. Sema, Ee Bwana Yesu, mimi nilikuwa mwenye dhambi, niliyekuwa nimetekwa na tamaa za dunia. Nimefanya uovu, nimefanya maasi mengi, nimefanya mabaya mengi. Naomba unisamehe, nitakase kwa damu yako ya thamani. Ninamkataa shetani na mambo yake yote. Ninakupokea wewe Mungu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninaomba e Bwana Yesu ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu na uliandike katika kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kunipokea.
Asante kwa kunisamehe. Amen. Baba, lihimidiwe jina lako, litukuzwe jina lako lipitalo majina yote. Ufalme wako Bwana ukamwatamie msikilizaji katika jina la Yesu Kristo. Mungu kamjalie neema ya kusimama katika kweli yako, ni katika jina la Yesu Kristo. Mungu mpe roho ya ushindi katika imani, maana umesema tunashinda katika yeye atutiaye nguvu. Baba, ninaomba ukawatie nguvu watoto wako wakapate kushinda katika ulimwengu huu uliojaa uharibifu. Ni katika jina la Yesu nikiomba na kuamini, amen. Amen. Mungu akubariki sana. Unahitaji maombezi? Unahitaji maombezi? Popote pale ulipo utanipata kwa namba zifuatazo: 0766018347, 0766018347. Namba nyingine ya Halotel ni 0629 01 03 01,